Tuangazie magazeti ya siku ya leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa 8 tukisalia katika mwaka 2017, na magazeti takribani 8 yaliyotufikia siku ya leo hapa studioni kwetu, nikianza na gazeti la Zanzibar Leo. Dr. Shein ataka bodi ya mikopo Zanzibar kutoa mikopo kwa wakati. Ayub azindua ujenzi wa madarasa Kijitoupele. Habari nyingine, aangua kilio baada ya kutupwa jela kwa kutorosha. Lakini habari nyingine katika gazeti hili la Zanzibar Leo, Balozi Seif aenda Cuba. Gazeti lingine ni gazeti la Mzalendo ambapo waziri wa fedha atumbua wanne. Habari nyingine ni uhamiaji yageukia pasi za vigogo, watakiwa kuzirejesha mara moja, wakikaidi watachukuliwa hatua. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa pili. Lakini habari nyingine inasema serikali yasitisha utoaji maeneo mapya. JPM ateua mkurugenzi mkuu NHIF. Nikiachana na gazeti la Mzalendo, gazeti la Mtanzania, Sumaye atingishwa tena. Habari nyingine, ngome za Raila zatibuka Kenya, Kenyatta ampiga kila kona. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mtanzania. Lakini habari nyingine inasomeka faini ya magari sawa na mshahara ya zua gumzo. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mtanzania. Nikiangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, Bilgates aanza kuinadi Tanzania. Mwijage awakosha wenye viwanda. Waziri Mpango atumbua wanne idara ya forodha. Hilo ni gazeti la Habari Leo. Hivi ni baadhi ya vichwa vya habari katika gazeti hilo. Lakini gazeti la Mwananchi, JPM afuta shamba jingine la Sumaye, bomoa bomoa inavyowatesa wakazi barabara ya Morogoro. Lakini kuna habari nyingine ya michezo ambao ni uchaguzi uliofanyika hapo jana, Karia amrithi Malinzi TFF. Bilgates aitangaza Tanzania kupitia mtandao wa Instagram. Habari nyingine ni kutoka huko Kenya ambapo nyota ya Raila ilivyozimwa na Kenyatta tangu mwaka 2002. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Tukiangazia gazeti la Kiingereza ambalo ni Sunday News, linaelezea namna ambavyo Bilgates alivyoipenda Dar, ama linaelezea namna ambavyo Bilgates amevutiwa zaidi na Dar es Salaam. Nikiangazia katika habari za michezo na burudani, gazeti la Sports Leo ambalo ni mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani, Mnigeria Yanga Okwi kazi anayo, Simba kila kitu safi, Chelsea yafia darajani. Habari nyingine ni jinsi Karia alivyoshinda Dodoma. Gazeti la Dimba ambalo nalo ni mahususi kwa habari za michezo na burudani, Simba Yanga Sports Club kimenuka Zenji. Hizo ni baadhi ya habari zilizopo katika kurasa za mbele za magazeti yetu ya siku ya leo. Lakini katika magazeti mengine, habari za michezo na burudani, gazeti la Mwananchi, mabadiliko hayaepukiki Simba, Ninja aizimisha Yanga. Habari nyingine, Karia amrithi Malinzi uraisi TFF. Gazeti la Habari Leo michezo ni Karia Wambura TFF. Bado ni katika suala zima la uchaguzi uliofanyika hapo jana mjini Dodoma. Yanga hoi kwa Ruvu. Mahakama imetamka kwamba mkutano Simba ruksa. Gazeti la Mtanzania katika kurasa za michezo, Karia Wambura mabosi wapya TFF, Simba kufanya maamuzi leo. Gazeti la Mzalendo katika kurasa za michezo, Karia Wambura mabosi wapya. Mtazamaji, habari kubwa sana katika magazeti mengi yaliyotufikia siku hii ya leo ni suala zima la uchaguzi wa TFF hapo jana. Yanga yaonja shubiri, mkutano wa Simba kufanyika leo. Na katika habari za burudani, watoto wa mbadili Kim Kardashian. Katika gazeti la Zanzibar Leo michezo ambalo tutahitimisha nalo kwa sasa, Gulioni yachafua birthday ya ujamaa, Yanga kujaribu silaha zake kwa Mlandege Jumapili, New King yaitambia Mapinduzi, bonanza la baseball kufanyika kesho. Na mtazamaji, kwa muhtasari tu ndo habari ama magazeti yaliyotufikia studioni siku ya leo, na hizo ni baadhi tu ya habari zilizopewa vichwa ama kipaumbele katika magazeti ya leo. Nikurejeshe kwake Gabriel Zakaria kuendelea na Jambo Tanzania.